Kwaje mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Kajala Masanja. Bado tuko huku kwenye page yake ya Instagram. Nimeamua kuwapitisha huku kidogo tuzungumze mawili matatu yanayoendelea kwa mdada huyo, na nikaamua nipite kwenye post yake ya mwisho ili kuona comment za watu wanasema nini. Unajua tena tabia ya wabongo, kama umepatwa na kitu fulani, waga wanaenda kwenye ile post yako ya mwisho, alafu wanaanza kuposti pale, hata kama ina miaka miwili nyuma, wanaanza kucomment pale pale, kucomment pale pale, kucomment pale pale, unajua zile. Kwa Tanasha Donna Oketch hapa naona post yake ya mwisho kabisa aliweza kuiposti siku ya jana, na katika muonekano fulani hivi amazing, safi, unaona mavazi fulani hivi kabisa ya kanisani kwenda, na akaja akasema kwamba be selfish with your time, energy and space, that is all. Kwamba kuwa mbinafsi na muda wako, nguvu zako, pamoja na nafasi yako au katika nafasi yako. Kwa kuwa mbinafsi, usimpe muda sana, usimpe mtu muda wako sana. Jamani, unaweza kuona hizi jumbe hizi ukizitafasiri hizi, ukiunganisha pia doti na ile kwamba Mod wanted to say a lot of things but never mind. Alafu pia ukaja na huu hapa wanasema be selfish with your time, energy and space, kwamba kuwa mbinafsi, usimpe muda sana mtu, yani muda wako usimpe mtu. Unafanya uko na mambo yako, mtu fulani amekuongelea, unarudi kwanza kumuongelea, maanake hapo umempa muda wako mtu. So Kajala anakuambia usiwe mtu wa hivyo. Lakini vile vile anasema usimpe mtu energy yako sana, usimpe mtu, usitumie energy yako kubwa sana kwa mtu, kujibizana na watu ukatumia nguvu kubwa mpaka mishipa ya shingo ikakuvimba. Unataka kujibizana na watu, labda kuonekana wewe mshindi au kukanusha jambo fulani au kukubali kitu fulani. Usitumie sana energy yako kubwa kutaka kuaminisha mtu kitu fulani. Jamani, hizi jumbe hizi tuzitafakari kwa makini. Najaribu hapa kuzielezea kwa undani ili muweze kunielewa. Lakini vile vile kuwa na nafasi yako wewe kama wewe, usivuke mipaka ukaenda kwa mwingine na nini. Tuwe hapa hivi kwenye hizi pointi mbili, be selfish with your time and energy, that is all. Manake Kajala Masanja, mimi naweza nikasema kwa kifupi ni kwamba hataki kumpa muda wake, hataki kupoteza nguvu yake, hataki kuharibu brand yake kisa kuanza kujibizana na Harmonize kuhusiana na kitu ambacho kinaendelea. So Kajala anasema yeye ni mbinafsi sana, hasa linapokuja swala zima la kutaka kuchezea muda wake, kutaka kuchezea energy yake pamoja na nafasi yake alionayo kwenye jamii. Kajala huyo, Kajala huyo. Kwa sasa kwamba kweli kabisa unakubali kulipa 1000 nzima kwa Mange Kimambi, wakati kwangu unapata posti zake bure kabisa, tena quality na HD. Haya bwana. Tikampu nakubali kulipa pesa kwa Mange. Nilikuwa jamani najaribu kuangalia kweli anachokisema ni kweli, anaposti kweli bwana, anaposti. Kwa sasa kwamba that is all kivipi? That is all kivipi Kajala? Kwa sababu hapa amesema kwamba be selfish with your time, energy and space, that is all. So anamwambia that is all kivipi? Kwa sababu kwamba kwa hiyo wewe Kajala hujaona kabisa bango au ukorofi. Kajala anasema hawezi kupoteza muda wake kumpa mtu, hawezi kupoteza nguvu zake kushambuliana na mtu. Anasema yeye ni mbinafsi sana, mtamlaumu sana, lakini ndo hivyo.
Sasa kwamba Konde Boy wetu anakosaje kurudi mahali pasafi kama hapa? Kiukweli uzuri wa nyumba ni choo. Du, patamu sana hapa. Kwa sababu kwamba huyo mdada afai, anaweza kwamba anaweza akamuishe Konde Boy huyo, sio mtu mzuri kwa kitendo alichomfanyia yeye pamoja na mwanaye. Okay. Kwamba huyu mdada afai, anaweza akamuuishe Konde Boy huyo, au anaweza akamuua Konde Boy huyo. Anasema maana sio mtu mzuri, sio kitu kizuri, sio mtu mzuri kwa kitendo alichokifanya kwa yeye na mwanaye. Kwa sababu kwamba hapo safi kabisa mkaka, sio mtu mwema kwa kweli Harmonize. Umgia saa kwamba Kajala, mimi nakuunga mkono, endelea kukaa kimya hivyo hivyo, usimpe mtu muda wako wala nguvu. Haya bwana. Umgia saa kwamba wanasemaje huyo? Anasemaje Mama Paula, mimi nakukubali alafu nakupenda sana. Yeah, mimi nakukubali alafu nakupenda sana. Kwa sababu kwamba nasikia jana ulilala kwa Makonde bwana. Asante sana kwa hilo. Akuweka emoji za kushukuru. Watu wanafiki sana eti jana nilisikia bwana umelala kwa Makonde. Kwa sababu kwamba mama nasikia naenda kwamba mama nasikia unaenda kushusha bango. Usitufanyie hivyo. Mwe. Unaona huyu hapa anasema kwamba eti anasikia kwamba Kajala anataka kwenda kushusha. Kwa sababu kwamba eti unaenda kuchoma bango mama. Mgia sasa kwamba kuna mtu anakutafuta huku, amekuweka mpaka kwenye mabango, ila usiongee chochote, kaa hivyo hivyo kimya. Kwa sababu kwamba Harmonize, kwamba Hamo anakuita kule, urudisha penzi upya na uchore tena tatuu shingoni. Jamani kweli zile tatuu vipi? Wakirudiana sijui tena watageuza tena kuwa nini? Yaani ya mapenzi haya Tanzania bwana, hii ni vituko. Zile tatuu mwingine akabadilisha akaweka sijui konde, mwingine akabadilisha akaweka ua. Sasa wakirudiana sijui itakuwa watabadilisha tena, sijui watachora tena, sijui watafanyaje. Haijulikani. Hayo ni yao wao wawili. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily. Subscribe kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea, then bonyeza na yenyewe hapo, utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kwa update zote.